Mwambie Bihinda nitake radhi. Tutarudi Darassa Rarua kwanza.
Haya.
Oh.
Siku hizi.
Eh? So.
Darassa rarua baba.
Arua baba.
Natakiwa kuanzia wapi?
Popote pale kama unaanzi.
Sikia, kuna vitu vinavyokukera, vinavyoumiza, mengi matatizo ya nafsi.
So,
Unajua si binadamu tuna bogho za kusemana kama hivyo, alikuwa hapa sasa hivi kafanyaje, lakini mtu tu simtaje.
sasa. Sawa.
Kero ile iliseme.
Ah, sa okay, naweza kusema kupitia kwenye maisha yangu ya sanaa ambako ndo nayajua vizuri, na kitu ambacho naweza kukisema, sanaa yetu sisi imekuwa kwa miaka mingi sana, lakini kwenye kizazi chetu sisi cha sasa hivi ukiangalia na zamani, japokuwa hatukuweko ndani, lakini tulikuwa tunaona picha, tulikuwa tunaona kwenye matamasha ambavyo wasanii wakubwa zamani walikuwa wanaishi kwenye upendo sana.
Naam. Naam, wanashirikiana.
Lakini kwenye dunia yetu sisi hapa upendo umekuwa ni kitu cha gharama sana kukipata, ushirikiano umekuwa ni kitu kigumu sana kutokea.
Kwa sasa
So nafikiri chuki imetawala kuliko upendo. Matokeo yake yatapotokea matatizo ya magonjwa, ya vifo, ndo hiyo love unaiona inakuja kuwa kubwa, lakini unajiuliza kama watu tungependana kwenye kipindi cha uzima cha utafutaji, wakati kwenye hela pengine kila mtu angekuwa tajiri, kila mtu angekuwa na uwezo wa kuendesha vitu vyake, kuendesha matatizo yake kesho, lakini tunakuja kuwa na upendo sana kwenye changamoto.
Kweli.
Mi naona ni kama unafurahia lile tatizo, unaona afadhali limefika, afadhali
Kweli.
ndo unajitokeza.
na unajitokeza. Lakini kama tungekuwa tunapendana kipindi kila mtu anafurahi kuona Darassa amefanya nyimbo kubwa, akasupport, akamwacha mtu apate riziki zake, ana watoto huko nyumbani, ana wazazi, anao marafiki, watu wengi wanaangalia hiyo kitu.
Sawa.
So tuna kitu ambacho naweza kusema hakinipi picha nzuri ni kukosekana kwa upendo kwenye sanaa ambayo inapelekea sanaa yetu kutokuwa kubwa, kuto kufika mbali, kwa sababu tunaangaliana mmoja mmoja sana. Na kuna mtu mmoja alitoa mfano anasema tupo kwenye ndani ya ndoa ambayo ina maji. So mtu anapopata nafasi ya kutoka mmoja ndani ya ile ndoo, wengine wanataka kumrudisha pale ili tuendelee kuwa kwenye ule mzunguko wote. Lakini nafikiri watu wakifanikiwa kwenye maisha, tutapunguza changamoto za chuki, tutapunguza changamoto za fitna. So love ndo kitu kikubwa sana nakipigania, na siigi chuki kwa mtu. Mi naweza kujitahidi kupitisha upendo hata kwenye chuki, kuhakikisha tunaweza kuifanya hii dunia kuwa sehemu nzuri ya kuishi. Yes.
Na hiyo ilikuwa ni zamani, na kama ni sasa hivi ni kwa nini? Yaani kitu gani kimefanya hiyo hizo changamoto zimeletwa na nini?
Nafikiri dunia inakuwa, na maisha yanakuwa.
Mm.
So mi naamini chuki huwa inaletwa na chuki inatengenezwa na wivu, na chuki inatengenezwa na kitu cha, kwa sababu unapofanya kitu kizuri kuna mawili, mtu achague kujifunza kutoka kwako au achague kuchukia kutoka kwako.
Mm.
So mtu ambaye ana roho ya kukubali kusema yes, unafanya kitu kizuri, mi nataka kujifunza kutoka kwako, ni watu majasiri na ni watu wachache. Wengi wanatengeneza picha ya kuona kama kwa nini wewe ufanye kitu kizuri, ina maana unatufanya sisi wengine tuonekane
Kwani we nani?
Hatujui.
hatujui au hatuna akili za kufikiria huko. So badala yake ni kuhakikisha unamvuta huyo mtu, mnakaa kwenye mzunguko mmoja.
Mm.
So tuna kila sababu za kumwachia Mungu afanye mipango yake, Mungu afanye kazi zake, na tukiwa na upendo tunaweza kushinda kuliko tukiwa na chuki.
Amina. Chuki na fitna.
Uhondo.
Bihinda, una la kuongezea hapo?
Lakini kwa nini unakuwa na namna hiyo?
Hasa
Wakati kama wewe unaweza au unajua au utamwona yeye kakosea, mwite fulani, umwibe hapa, ungechomeka kitu fulani au sijui ungemweka huyo au nini. Sasa hayo yote hayataki, kajimudu yeye mwenyewe peke yake. Hebu kwanza mpe sifa, mwambie wewe mtoto umekaa peke yako kufanya hivi, sasa mwanangu umekuwa, lakini tuende hivi na hivi, hebu nami nifanye hivi. Ndio kwanza utaambia umeiona ngoma ile, si lolote, mara vyura mara chandimu mara nini, utatia kwako, kumbe kitu kizuri na kimependeza, kimepata kila kitu, vina mziki wenyewe umekaa sawa. Acheni roho hizo wanangu, hamwendi mbele. Kazi yenu nyewe kutizama ndani ya TV unamsifia yule nani, umemwona yule wa Ulaya, umemwona wako pamoja na wale wenzenu wanaambizana na wako katika roho safi. Hebu na nyewe kuzeni kwenye mipira ovyo, kwenye nini ovyo, namna gani lakini eh?
Wanasema ishi nini ulaumiwe, kufa usifiwe.
Sasa tuache.
Ukifa kila mtu rest in peace kwenye peji yake.
Sasa msikilizeni, ana nyimbo zake tatu leo zitakuweko hapa.
Mm.
Wacha we.
Wala alikuwa hayuko mbali, basi mkaona labda karuzu kachoka, yuko wapi sasa hivi?
Hana pikipiki kurudi nyuma wala kwenda mbele.
Jamani.
Limesema sasa kakuleteni kigari kile cha watu wawili.
Kawambia mrelax.
Pandeni.
Sema kwa ukimya aliokuwa nao Darassa, mengi yamezuka hapa kati hapa.
Si ndio nakwambia?
Mimi ngoja niwaulize, alikuwa kimya kivipi? Mimi mbona mwaka jana nimesikia nyimbo nyingi tu.
Ah, yani ile
Yes.
eh?
Alikuwa kimya lini?
Ah, yani ule ukimya ulipigwa kimya fulani hivi.
Katulia kimya.
Ah.
Umeona bwana? Ah, sasa wewe
Kwani alitakiwa atoe ngoma na ngoma?
Nyie tatizo mmezoea watu wanatoa nyimbo asubuhi, mchana, jioni, alfajiri, wapi wapi eh.
Yes.
Zinakuwa zina radha.
ha?
Hata zamani Juma Nature alikuwa akitoaga nyimbo kila siku.
Juma Nature
Ilikuwa akitoa album kamaliza, anakaa mwaka anakuja kutoa tena.
miaka miwili mitatu.
Sasa kwani alikaa kimya lini? Mimi sijasikia.
Ah, sasa hapa kati watu walisema maneno mengi, waliyazusha hapa kati.
Si mnapenda kuongea?
Bwana Darassa hivi, Darassa hivi. Darassa tutakuja tuyajenge, utatuwekea sawa hapa kati. Ah, maneno yalikuwepo, yapo.
Kabisa.
Wameyazungumza sana mtaani.
Yes.
Ninaamini wewe mwenyewe yamekufikia.
Maneno yapi?
Darasa si kweli?
Yepi? Sasa si useme.
Ngoja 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 ngoja.
Mwache, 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 mwache Darassa, mwache Darassa.
Ngoja.
Tutaongea baadaye, tutaongea baadaye.
Tutarudi baadaye.
I don't know.
Ila mimi hebu mpe mic.
Eh.
Mimi siamini kama eti ulikuwa kimya.
Yes.
Ulikuwa kimya kweli?
No, kwa sababu even if nikiwa sijasema, muziki ambao mimi naufanya unasema siku zote.
Mm.
Hata waliokuwa wanasema walikuwa wanahofia hadi ukimya wangu, kwa sababu
Yeah.
Umeona?
sanaa yangu mimi naweka kubwa na natumia akili nyingi.
Mm.
Safi sana.
Hauwezi kuja tu na bla bla ukaamini utakuwa utaimba too much, utaimba
Mm.
We.
muziki, utaimba kama utanipenda. Unahitaji akili kubwa kufanya hicho kitu.
Eh.
Yeah.
Mm.
So ukimya wangu mimi bado ni kusema vile vile.
Wacha we.
Utanyoosha leo, utanyoosha.
Tutasoma tu.
Na we mwenyewe umemsikia hapa.
Mm.
Eh? Kila mwenda kimya basi jua kimya kingi kinamshinda.
Ndio.
Eh? Sasa wale wakimuona vile wanajua ndo hayupo, kumbe vile ndani anasuka mambo yake.
Walikuwa wanatafuta. Amepotea eh.
Kobe kainama, anatunga sheria.
Ehe. Sasa wao wanataka ile ile mtazame yule dada ziwa lake liko nje.
Mm.
Sasa umekwenda wapi? Mbona sijakutoka?
Ziwa liko nje tena bidu.
Hebu kama sasa waone nyimbo zao nyimbo gani? Hapa umeona kuna mwimbo mbaya hapa? Eh?
Mm.
Kuna neno baya katia kwenye wimbo?
Wanaimbaje?
Ona.
Wanaimbaje bibi?
Eti bwana yo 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 yo, hebu kwanza mtizame yule dada ziwa liko nje, kila ninapokuita unanitolea nje namna gani siku hizi? Ah, mili mradi napata haya basi.
Weka!